Vipi mtazamaji wa Crown Media, Hassan Dilunga, mambo vipi?
Bana poa, hii ndo nani ya CEO ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani ya CEO. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante sana kaka.
Bwana, rasmi sasa umerejea, maana tukizungumzia wachezaji wanaoongoza kwa majeraha ligi yetu hii, basi hatuwezi kuliacha jina la Hassan Dilunga. Kipindi kigumu ambacho umekipitia na sasa umerejea rasmi, unajisikiaje? Fiti kwa 100% ama bado mwili kuna mahala panakataa?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Niko salama na niko fiti 100%. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Sina tatizo. Mwili wangu uko sawa, ni kupata zaidi game fitness, ya iko tu. Yaani niko salama.
Dilunga, mmecheza na wananchi leo na ni mara yao ya pili mfululizo wanakuja hapa katika uwanja wa Meja Jenerali na kuokota alama moja pekee, na kwa msimu huu ni timu ya pili ukiachana na Azam FC, Young Africans wanashindwa kubeba alama zote tatu. Maandalizi yanakuwa tofauti na timu zingine ama nini hasa ambacho kinatofautisha JKT na timu zingine wanapokutana na hizi timu za daraja la kwanza?
Kwanza sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alama moja ambayo tumeipata.
Ndio.
Kwa maandalizi sisi tunajiandaa kwa kila mchezo kufanya vizuri, kwa sababu unacheza ligi ambayo ina michezo mingi, huwezi kusema kwamba wewe ufanye vizuri mchezo mmoja tu. Sisi tunajiandaa kila mchezo kufanya vizuri, lakini siku nyingine inakuwa sio siku nzuri kwetu, na ndo maana napeleka labda kupoteza mchezo. Lakini hii leo inaweza tukasema kwamba ilikuwa siku nzuri kwetu na ndio maana tumepata alama moja. Maandalizi ya game ni yale yale tu, yale yale kaka.
Lakini safu ya ushambuliaji bado hamjatimiza ahadi ya mashabiki kwa kipindi cha misimu mitano kuto kupata goli dhidi ya Yanga, na kati ya michezo ambayo mmecreate nafasi nyingi ni mchezo wa leo. Ipi ilikuwa shida kutikisa nyavu za Young Africans?
Yeah, football ni mchezo wa makosa kaka, lazima ukosee ili ujifunze. Mimi naamini ipo siku tutafunga, na kwa sababu sisi sote tunatamani kuzitikisa hizo nyavu za Yanga, lakini game inakataa, na kama tumepata chance haikuwa bahati yetu. Ndio maana nasema mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hiki ambacho tumekipata.
Pengine kwa hii draw baada ya kupoteza dhidi ya Coastal Union, inawapeleka wapi sasa JKT katika michezo inayofuata? Maana mchezo unaofuata ni dhidi ya Singida Black Stars.
Sisi tunajiandaa kufanya vizuri katika huo mchezo, kwa sababu tukipoteza inakuwa kwenye table kwetu inakuwa mbaya. Kwa hiyo tunajitahidi tuweze kufanya vizuri katika huo mchezo.
Unadhani wapi mlikuwa bora zaidi ya Yanga leo?
Kote sisi tulikuwa bora.
Asante sana.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.